Zangu, leo tunahitimisha raundi ya kwanza ya maandamano ya majiji manne katika nchi yetu. Katika kikao cha kamati kuu ya chama chenu, chama chetu, kilichokaa Dar es Salaam tarehe 8 Januari mwaka huu, na baada ya kamati kuu ya chama chenu kutafsiri kwa kina mwenendo wa nchi yetu, hali ya maisha ya wananchi, mwelekeo wa upatikanaji wa katiba mpya na mwelekeo wa mabadiliko ya mifumo yetu ya uchaguzi, tulijiridhisha pasipo na shaka kwamba Chama cha Mapinduzi hakitaki mabadiliko ya katiba, hakitaki katiba mpya, kinadanganya Watanzania, kinadanganya jamii ya kimataifa kwamba wanakusudia kweli kusimamia mageuzi ya mifumo ya uchaguzi katika nchi yetu, lakini ukweli wenzetu hawa hawana nia yoyote ya kufanya mabadiliko ya msingi, kurejesha utawala wa haki, utawala ulio huru, utawala ulioshirikishi kwa taifa letu. Kamati kuu yetu iliamua tuwafikie Watanzania wengi iwezekanavyo kwa njia ya mapambano, tukianza na maandamano. Kwa hiyo siku ya tarehe 24 mwezi wa Januari tuliandamana katika jiji la Dar es Salaam, tukawakusanya Watanzania kwa maelfu na dunia nzima iliona. Katika maandamano ya jiji la Dar es Salaam tulitembea jumla ya kilomita 50 tukiyafikia na kuyapitia makundi mbalimbali ya Watanzania wenzetu walio wanachadema na wasio wanachadema. Kilomita 50. Tukamaliza Dar es Salaam, tukaenda jiji la Mwanza. Katika jiji la Mwanza tulitembea jumla ya kilomita 46, maandamano kilomita 46. Tukapeleka ujumbe kwa wananchi wetu. Dar es Salaam tulipeleka ujumbe kwenye ofisi za Umoja wa Mataifa Dar es Salaam. Tukamaliza Mwanza, tukaenda Mbeya. Mbeya tumetembea jumla ya kilomita 43 katika jiji la Mbeya, tukipeleka ujumbe wetu, ujumbe wa kulikomboa taifa. Leo tuko Arusha. Kama alivyozungumza rafiki yangu ndugu yangu Lissu, tumetembea kilomita 30 na kilomita 30 tumekutana na Watanzania wenzetu maelfu na maelfu, kuanzia kule wanaita kwa mrefu, njia kwenda Moshi. Tumetembea mpaka kwenye uwanja huu ni zaidi ya kilomita 12. Tumepigwa na mvua kwa masaa, lakini hatukusimama kwa sababu dhamira yetu ni nyeupe. Kesho yetu ni muhimu kuliko kuogopa mvua. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu kwamba mmekubali kunyeshewa na mvua. Najua wote wengi wenu mmeloa mali hapa, lakini malengo yetu na nia yetu kama chama, kiu yetu ya kulijenga taifa lenye mshikamano na utengamano na maisha ya furaha kwa kila mtu ni muhimu kuliko kuiogopa mvua. Kwa hiyo leo tunahitimisha azimio la kamati kuu la kuwa na mikutano ya maandamano kwenye majiji manne: Dar es Salaam, Mwanza, Mbeya na Arusha. Na ndugu zangu, tumetembea jumla ya kilomita 160.
9 kwenye majiji hayo. Tunapomaliza mkutano wetu wa leo, kesho tunaondoka wote, tunakutana Mtwara. Wiki ijayo tutakutana Mtwara kwa wiki nzima, kamati kuu ya chama chetu na watendaji wakuu wa chama chetu. Tunakwenda kutengeneza azimio la Mtwara, kwamba ni nini kitafuata chenye sura ya mapambano baada ya kumaliza mikutano na maandamano katika majiji manne tunayohitimisha leo katika mji na jiji la Arusha. Tukimaliza vikao vyetu Mtwara, tutalitangazia taifa hatua zinazofuata. Ndugu zangu, nchi yetu kama ilivyo leo ni klabu ya watu. Ukisikia CCM usianze kufikiria CCM ni wale unawaona mtaani. Hapana, CCM ina wenyewe wako huko juu, hawa huko chini ni misukule tu inatumika tumika kuhalalisha wizi wa kura, hawana kitu, nao wana njaa kali. Uongo? Ndugu zangu, ufisadi katika nchi hii, upotevu wa mapato ya watu yatokanayo na kodi za wananchi wetu ni mambo ya kutisha na chanzo cha umaskini katika nchi yetu. Watafiti wanasema 30% ya matumizi ya serikali ya Tanzania ni ubadhirifu, ni dili za watu. Likijengwa darasa mkaambiwa limetumia milioni 10, jua milioni 3 ni dili ya watu, 30%. Mkiambiwa imejengwa zahanati kwa shilingi milioni 100, jua milioni 30 watu wameweka mfukoni. Serikali ya CCM ni biashara. Barabara zikijengwa mkaambia imetumika bilioni 1, jueni milioni 300 imepigwa. Matokeo yake wanaongezea wananchi tozo, wanaongezea wananchi kodi, wanaongezea wananchi makato ya aina mbalimbali kwenye bidhaa ya makodi ya ajabu, ili kufidia upotevu au upigaji wa watu ndani ya serikali. Leo nchi yetu, ndugu zangu, ina msiba. Malalamiko ya ugumu wa maisha ni msiba. Ukienda Lindi unakuta alio, ukienda Mtwara ni alio, ukienda Kagera, Kigoma, Dar es Salaam, Arusha, Moshi, kila mahali ukienda, Mbeya, Iringa, hakuna mahali nchi leo wananchi wa kawaida wanatabasamu. Wananchi wote wana misiba ya umaskini. Nchi hauna umeme. Mwanzoni walituambia umeme hakuna kwa sababu hakuna maji. Uongo jamani? Mvua zimenyesha mzee safari hii, mvua zimepiga tangu mwaka jana mwezi wa 9, mabwawa yote yamejaa maji. Leo wanatuambia story hakuna umeme. Ni kwa sababu Tanzania tumekuwa pole sana. Nchi yenu ina hali ngumu. Hii nchi inaendesha uchumi kwa mikopo. Kila ukimsikiliza waziri wa fedha anakuja na taarifa, tumekopa hapa, tumekopa pale. Haleti mipango ya kuimarisha uchumi, wanatuambia mipango ya mikopo, mikopo, mikopo. Leo nchi ina dola. Dola ndio kichocheo kikubwa cha uwezeshaji wa biashara za ndani ya nchi na katika jamii ya kimataifa. Nchi yetu 70% ya biashara za ndani msingi wake ni dola. Tunaagiza mitumba kwa dola, tunaagiza mbolea kwa dola, tunaagiza chakula kwa dola, tunaagiza mafuta kwa dola, tunaagiza madawa kwa dola, tunaagiza mafuta ya taa, mafuta ya petroli na dizeli kwa dola. Leo serikali ya nchi yetu haina dola.
Kwa sababu ya usimamizi mbovu wa uchumi wa taifa letu, dola mjini hazipo. Uongo kweli? Dola leo zinauzwa black market. Hali ya uchumi ni ngumu, na kama dola inaanza kuuzwa kwenye soko la rushwa, soko la black market, maana yake ni kwamba kila kinachoagizwa nchini kitakuwa na gharama kubwa kuliko kawaida. Matokeo yake gharama za maisha zitaendelea kupanda. Sasa ndugu zangu, huu ndio msiba wa nchi tunaozungumza. Tunatokaje hapo? Tunatokaje hapo? Tumesema Chadema mara kwa mara kwamba mojawapo ya shida kubwa inayotukabili ni serikali yetu kuwa serikali ya anasa. Katika bunge la majuzi, eti wabunge wanakaa Dodoma wanasema viongozi wetu wanasafiri kwa shida, serikali inunue ndege nyingine, yaani wanunue ndege mamilioni ya hela. Ni hivi, Rais Samia akisafiri leo akienda Ulaya, haendi siku hizi kwa ndege za abiria tena, anachukua ndege ya Tanzania inayobeba watu 150 Airbus, wanapanda yeye na marafiki, wanabeba na washikaji, kikundi cha watu kama 40. Ndege ya biashara inapelekwa Ulaya, inaweza ikakaa wiki mbili ama ikaenda Arabuni ikakaa wiki mbili. Gharama zake ni za kutisha. Bado naona haitoshi, anatembea msafara wa rais, msafara wa makamu wa rais, msafara wa waziri mkuu, msafara wa naibu waziri mkuu, msafara mpaka wa Makonda una magari karibu 50, 70, 100. Uongo kweli? Alafu anatuambia nchi hii ni masikini. Hizo zote ni matumizi mabaya ya kodi za wananchi. Maandamano kama alivyozungumza Lissu, sasa utakuwa ni utamaduni wetu wa maisha, kwa sababu wenzetu kwa mikutano ya kawaida ya hadhara hawaelewi. Tutakuwa tunafanya mikutano ya hadhara na maandamano hadi pale tutakapoona tunapata mabadiliko ya kweli katika nchi yetu. Ndugu zangu, tunaandamana kwa sababu ni kielelezo cha hisia. Tukija kwenye mkutano wa hadhara mahali hapa, wakazungumza viongozi peke yao, hamwezi kupata hasira na ile hisia ambayo tunataka ninyi wajenge na ijengeke ndani ya roho zenu. Tunapoandamana kwa kilomita 20 ni kielelezo tosha cha ujenzi wa hisia. Huko nyuma CCM walisema Watanzania hawapendi kuandamana. Uongo kweli? Wanasema kuandamana ni fujo. Tumeandamana kilomita 169 mwezi huu wa Februari. Hajafa sisimizi, hajakanyagwa mtu, hajaibiwa mtu saa, hajaibiwa mtu simu. Uongo kweli? Leo kisingizio kwamba maandamano ni chanzo cha machafuko hakipo tena. Tunaandamana kupeleka ujumbe kwa watawala kwamba Mbowe akizungumza hazungumzi kwa sababu ni Mbowe peke yake. Lema akizungumza hazungumzi kwa sababu ni Lema peke yake. Wote sisi viongozi wa chama tukizungumza, tunazungumza kwa niaba ya mamilioni na maelfu ya Watanzania ambao wanaonyesha hisia zao kwa kuandamana na sisi kwa kilomita nyingi sana, kama ambavyo Arusha mmefanya leo. Ndugu zangu Arusha, tunaandamana ili watambue watawala walio wachache, watambue Chadema ni chama ambacho kinawakilisha kundi kubwa la watu walionyimwa haki, watu wasio na furaha, watu wenye maumivu katika taifa lao. Tunaandamana sio kwa sababu ni starehe. Kuandamana ni maumivu. Watu wanatembea, watu wananyeshewa, watu wanapigwa jua, watu wanakanyagana, lakini tunaandamana kuonyesha kwamba tuko tayari kuumia ili tuweze kuipata kesho iliyo bora kuliko iliyo jana.
Ulazima wa kuendelea kuimarisha chama chetu. Nimesema tumemaliza raundi hii ya maandamano. Najua na sitaki kusema kabla hatujazungumza, lakini nimesema utamaduni huo tutauendeleza maeneo mbalimbali ili tufike mahali tuone kwamba wananchi hawa wanaumia, wana umasikini ambao lazima tupiganie. Sisi na viongozi wenzangu katika meza kuu hii lazima tusimame kwa pamoja kuhakikisha mambo haya ya kihuni hayafanyiki tena. Ndugu zangu wa Arusha, najua wengine wenu mmetembea sana siku ya leo, mmechoka. Arusha mmechoka? Arusha mmechoka? Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie mkutano wa leo kwa kuomba sana wana Arusha na Watanzania wenzangu wanaonisikiliza mahali kokote walipo, tuchoke kulalamika. Sasa tuanze kufanya siasa za action, action, action. Lakini ili tuweze kufanya vyema siasa za action, ni lazima kwa kiwango kikubwa sana tujenge miundombinu ya vyama vya siasa vyenye nguvu vinavyoweza kusukuma action hiyo ikawezekana. Ndio sababu leo chama chenu Chadema kimeweza kuunganisha Watanzania wote tukaingia barabarani. Tungekuwa sisi ni chama dhaifu, ni chama kisichokuwa na viongozi makini, kingekuwa ni chama ambacho hakijasimama kupambana kwa maumivu, leo CCM ingeturejesha kwenye mfumo wa chama kimoja siasa, jambo ambalo leo tunajivunia Chadema tumeweza kusimama tofauti nalo. Asante, asante, asante Arusha. Ndugu zangu Arusha, nachosema juhudi za kukilinda chama hiki zinapaswa kufanywa na kila Mtanzania anayependa nchi hii. Chama hiki, nawakumbusha ndugu zangu, kama kiongozi mkuu wa chama, kinasimama katika misingi minne. Hili jambo ni lazima tukumbushane kila siku na kila leo tunapoonana kwamba tuko Chadema kwa sababu kwetu Chadema ni imani, na imani yetu katika Chadema inasimamiwa na misingi kwamba tunaamini katika kuipigania na kuilinda haki, haki ya kila mmoja, haki ya kila Mtanzania aliye na uwezo mkubwa ama aliye na uwezo kidogo, kila mmoja wetu aweze kupata haki zake za msingi. Huo ndio msingi namba moja wa uwepo wa Chadema. Msingi wa pili ni chama kinachoamini katika uhuru wa watu. Siku zote mwanachadema mahali popote ukiulizwa, kumbuka kwamba chama chako kinasimamia haki. Mbili, chama chako kinasimamia uhuru wa watu. Tatu, chama chako kinasimamia demokrasia. Tunapodai tume huru, tunapodai katiba, tunavidai vyote hivi vikasimamia upatikanaji wa haki, upatikanaji wa kweli kwa viongozi wetu watokanao na mapenzi na utashi wa Watanzania. Msingi wa mwisho na wanne wa chama chetu ni chama kinachoamini katika maendeleo ya watu na sio maendeleo ya vitu. Tunapozungumza maendeleo ya watu, tunazungumza maendeleo yatakayofanya maisha yenu yawe nafuu, muishi maisha ya staha, muishi maisha yenye neema, muweze kuwa na watoto na familia zinazolelewa katika misingi bora, watoto wetu wawe na afya, wapate huduma bora za kijamii, uchumi wa wananchi wetu mmoja mmoja uweze kunyanyuka, Tuachane na mazingira ambayo leo wanaotajirika ni wachache walioko serikalini, wakati mamilioni ya Watanzania wakiendelea kujilindika katika kundi la umasikini ambao hatuwezi kukubali kuendelea nao. Ndugu zangu, wamezungumza hapo wa Sauti ya Tanzania. Katibu wetu mkuu wa zamani Babu Kushi amezungumza vile vile, mwanasheria. Tunahitaji kuunganisha Watanzania wote, walio wa Chadema na wasio na Chadema, kama kweli tunaitaka kesho yetu iliyo bora kuliko jana. Lakini Chadema ndicho chama peke yake leo ambacho kina uwezo na sababu ya kuchukua jukumu hilo. Tulikuwa na vyama vingi vya siasa na bado vipo, lakini ni vyama vingapi vinazungumza kauli za kulinda haki ya Watanzania? Ni vyama vingapi leo vinaweza vikatembea kilomita 20 nchi hii vikidai misingi ya mabadiliko ya msingi katika nchi, ikiwemo katiba ya tume huru ya uchaguzi? Chadema kimebaki sauti ya Mungu na ni mpango wa Mungu. Chadema ni wewe, sio Mbowe. Kila mmoja wetu ajione ni sehemu ya wajibu wa kukijenga chama hiki ili kikaimarike zaidi, kikaweza kuleta ndoto za Watanzania kuwa ukweli katika siku za kesho. Arusha tutarudi kwenye operation. Ndugu zangu wa Arusha, chama hiki tumekijenga kwa maumivu makubwa. Sihitaji kuwaeleza, mnayajua haya. Chama hiki kina wahanga wakubwa wa kupambana na udhalimu wa Chama cha Mapinduzi. Tumeendelea kukijenga chama hiki kama mnavyokuwa imara Arusha, ndio Mbeya walivyo imara, ndio Iringa walivyo imara, ndio Mwanza walivyo imara, ndio Mara walivyo imara. Na mimi kama mwenyekiti, kwa kushirikiana na viongozi wenzangu wote, tutaendelea kukiimarisha chama hiki hadi kuhakikisha tunajiandaa vya kutosha kupambana na Chama cha Mapinduzi kwenye chaguzi zote zijazo kupitia mifumo huru ya uchaguzi. Hawa wenzetu ni wepesi, tunawatandika asubuhi misa ya kwanza. Uongo kweli? Tuna ulazima wa kuimarisha chama. Kwa hiyo nawashukuru sana ndugu zangu Arusha, nawaomba sana, nchi yetu tunakusudia kwenda kwenye chaguzi tukiwa tumejipanga. Wakati tunajipanga kupigana upande mmoja, kupigania mifumo huru na ya haki ya uchaguzi, kwa sababu wakati tunapigania mifumo huru ya uchaguzi, sitaki tuseme kwamba tushiriki uchaguzi. Tunahitaji kuimarisha chama wakati wote, kama vile uchaguzi ni kesho. Tunataka mwanze kufikiria nani anakwenda kuwa wabunge wenu, nani anakwenda kuwa madiwani wenu, nani anakwenda kuwa wenyeviti wa mitaa, nani anakwenda kuwa wenyeviti wa vitongoji, nani anakwenda kuunda serikali ya vijiji, nani anakwenda kukamata halmashauri za jiji. Lazima tukipange chama kama vile tunakwenda vitani kwenye vita ya uchaguzi. Ndugu zangu Arusha, tukijipanga vizuri, hawa wenzetu wa CCM wameishiwa pumzi, wenzetu wa CCM wamekosa uhalali, ndio sababu wanatumia nguvu kubaki madarakani. Natambua leo Arusha, nikiangalia sura zenu, kwanza nyinyi watu majasiri sana, kwa mvua iliyotandika na maandamano mliyotembea, kwa kweli na imani mmechoka. Kunja ngumi ili tuweze kuagana Arusha, mkawahi kupumzika, kwa sababu kwa kweli natambua wote Arusha mmechoka sana kwa siku ya leo, kwa kazi kubwa mliyoifanya. Kunja ngumi kule nyuma, kila mahali, kunja ngumi, kunja ngumi. Viongozi wenzangu nyanyukeni, kila mmoja akunje ngumi. Kunja hiyo itafuata baada ya kufunga Sugu atatumbuiza baadaye, ajiandae kama na Sugu. Kunja, zungusha ngumi yenu, zungusha, zungusha ngumi, zungusha ngumi, zungusha ngumi, zungusha ngumi. Arusha, Arusha people, Arusha people. Asanteni sana Arusha, Mungu awabariki. Tutarudi tena kwenye operation nyingine karibuni, mwezi wa tatu mtatusikia tena Arusha, tunakuja kukinukisha. Asanteni sana na Mungu awabariki.